Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba akiwa anasema Yanga hawachezi.
Unajua, Yanga wasikilizwe, wana hoja,
Naam. Ndio.
kwa sababu tumefika hapa tulipo kwa sababu ya mambo mengi ya kihistoria ambayo historia sio jambo baya. Ni jambo zuri kwa sababu kuna muda we use history to determine the future.
Of course.
Sasa future nayo ni maamuzi. Unataka future gani ambayo unataka kwenda kuitengeneza? Kwa hiyo huku tunakoelekea ambako mpira wetu unazidi kuwa fedha, mpira wetu unazidi kuongezeka thamani, lazima tuachane na baadhi ya mambo ya kale ambayo yamepitwa na wakati. So chochote kile ambacho sio productive, huwezi ukakuta Ulaya mechi inaahirishwa tu kizembezembe kama ambavyo ilitokea hapa nyumbani. Mimi bado naamini dabi ya Kariakoo iliahirishwa kizembe. Kwa hiyo hatupaswi kwenda huko. Huu ni mpira, kuna siku utatugharimu sana. Na hasa kwa watu ambao wanaweka fedha zao ndani. Lazima tutengeneze utamaduni wa watu kuanza kuwajibika, ili kila mtu anapopewa nafasi kwenda kuongoza mpira wetu asione kama ameula.
Ndio.
Aone anakwenda kushughulika, anaenda kushughulika na jambo ambalo lina interest ya sehemu kubwa ya Watanzania.
Kwa hapa tulipo Oscar, ukisema kuwajibika unamaanisha kuwajibika vipi? Nini kifanyike ili pawe kuna watu wamewajibika? Kwa sababu watu wanatamani mpira uchezwe uwanjani, nyie mnazungumza kuwajibika.
Cha kwanza,
Tukizungumza kuwajibika hapa, nani anatakiwa kuwajibika na awajibike vipi?
baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi wanapaswa kujiuzuru kwenye nafasi zao,
Ndio uwajibikaji huo.
kwa sababu kwa hasara kubwa walioisababisha, sio tu maandalizi ya mechi, kuna gharama pia ya Watanzania wengi sana ambao walisafiri na kuja Dar es Salaam hapa. Unajua, unaweza ukasema tarudisha tiketi ya watu, unanielewa? Kuna mtu alichukua likizo kazini, hiyo utairudishaje?
Kuna mtu alifungua aliandaa vitu kwa vya biashara kwa ajili ya kulisha watu pale.
Kuna mtu alikopa kwa riba,
Yes.
Niona mpaka mdhamini Azam TV analalamika.
unanielewa?
Unaona sasa.
Kuna watu, huu mpira tunaofanya biashara. Kwa hiyo lazima uwajibikaji wa kwanza, baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru. Yaani kwamba walichokifanya kimeleta gharama kubwa, wamelitia taifa hasara kwenye kile walichokifanya.
Yes.
That's number one. Cha pili, ukirifaa kwenye statement ya Simba, kuna watu wanatajwa kufanya uhuni wa kuwazuia Simba wasiingie pale uwanjani kwenda kufanya mazoezi. Hawa watu ni lazima wapatikane na lazima wawajibishwe.
Wawajibishwe.
Ukiwapata hawa watu na ukawawajibisha, tunaweza tukawa tumetoa lesson kama next time mtu hawezi kufanya hivi. Watu wa bodi ya ligi walioahirisha mechi, na tutapiga siasa zote, tutabinuka sarakasi, tutakwenda tutarudi. Bodi ya ligi kwa sehemu kubwa mechi ilienda kuahirishwa kwa sababu ya Simba kuissue statement ya kwamba hawachezi. Kwa sehemu kubwa kulikuwa kuna influence kwenye tafsiri, kwa kuna influence ya Simba kuissue statement yake usiku kwamba hatuchezi. Sasa kwa sababu tuna taratibu zipo, lazima watu wawajibike, tupate pa kuanzia. Charles, tulikuja siku moja hapa tukawa tunazungumza mimi na wewe, ukawa na opinion tofauti ambayo mimi naiheshimu. Wakati mwingine ni vizuri kuwa na sheria na kanuni zinazotekelezeka. Ukifika mahali adhabu ikiwa ni kuishusha timu daraja, na kwenye msingi wa Simba na Yanga kuishusha daraja, kwenye nchi kama ya kwetu ya uchumi wa kwetu ni hasara big time.
Yeah.
Lakini kila ligi inapomalizika, kamati ya utendaji huwa inakutana, huwa yanafanyika mapitio ya sheria na kanuni tulizokuwa nazo. Mimi maoni yangu, tunapaswa kufanya marekebisho ya kanuni zetu, na hasa kwa timu isipokuja uwanjani tuwe na kanuni zinazotekelezeka. Kwa mfano, Ukisema timu utaipoka alama 3 au alama 5 na ukaipiga fine pamoja na vitu vingine huko nyuma, hii adhabu inatekelezeka.
Yeah.
Ukiweka adhabu ya kuishusha timu daraja
Au pointi 15.
au pointi 15, lazima tujiulize ukiwa msingi wake ni nini. Ndio maana ikija ishu ya Simba na Yanga, ikiwa Tabora United unaweza ukaishusha, kwa sababu mfumo wa nchi yetu, wa mpira wa nchi yetu na siasa za nchi hii, mpira wetu hauendi bila Simba na Yanga.
Na maana kuna timu ziko juu ya sheria, Oscar.
Nataka kusema tu kwamba mpira wetu hauendi bila Simba na Yanga, na lazima tuwe wa kweli. Sio issue tu ya Simba na Yanga kuwa juu ya sheria, lakini Simba na Yanga ndio ligi ya Tanzania.
Of course.
Wewe unaamini siku ile ingekuwa Namungo ndo amezuiwa kufanya mazoezi alafu akasema hawapeleki timu, ngoma ingeendelea na Namungo angelimwa pointi 15?
Asubuhi mapema kabisa asingetoboa. Yaani ziko cases nyingi. Namungo kuna time alifuzwa hapa kwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Alikuwa na mechi ya ligi ambayo anacheza Dar. Mechi yake ilikuwa inafuata ilikuwa ni ya nyumbani ambayo anaicheza Lindi. Alafu baada ya hapo katikati ya wiki anasafiri anakwenda kucheza Angola. Namungo aliomba kwamba hii mechi niicheze Dar ile yangu ya Lindi ili iwe rahisi kusafiri hapa. Namungo alikataliwa.
We.
Akachinja.
Alienda ligi.
Kwa timu ambayo inamiliki uwanja, timu ya wanawake ambayo inamiliki uwanja mkubwa, kwa sababu unajua, mfano ukiangalia Manchester, ukiangalia Chelsea, Arsenal wanatumia viwanja sio vile Old Trafford ama sijui ama Emirates ama kuna viwanja vingine wanatumia kucheza ligi ya kwao.
Emirates.
Kwa hiyo Everton wao msimu ujao wataanza kutumia Goodison Park, uwanja ambao katika World Cup 1966 mchezo mmoja nusu finali ulipigwa katika uwanja wa Goodison Park. Kwa hiyo ni uwanja una historia kubwa sana kuhozi michezo mbalimbali, lakini pia mpaka finali za FA imepigwa katika uwanja huo. Wanahama rasmi baada ya kuenda kuhama uwanja wao wenye uwezo kupata watu 53,000.
Ndio.
Kuanzia msimu ujao watautumia uwanja huo. Yes.
Na si tu Everton, nadhani kumekuwa kuna mwamko wa klabu nyingi duniani, nisiseme Ulaya.
Duniani kwa soka la wanawake linakuwa sana kwa kasi sasa hivi. Unajua hata sajili hizi tumeona timu nyingi za Marekani zimefanya usajili mkubwa kwa wachezaji wengi kutoka Ulaya, kwa sababu ukiangalia zamani Real Madrid, timu ya wanawake wa Real Madrid, Barcelona, Olympique Lyon, Chelsea, Arsenal, Man City ndio timu ambazo zilikuwa zinatumia gharama kubwa kununua wachezaji, lakini gharama kubwa hizo hazijafikia chini ya paundi 200,000, paundi 300,000, paundi 500,000 ndio zilikuwa hizo bei za kununua wachezaji.
Ndio.
Lakini kwa timu za Marekani msimu huu naona wamenunua wachezaji kwa bei kubwa sana, tena kutoka katika vilabu hivyo Barcelona, Real Madrid, wachezaji hasa wachezaji wa Afrika wengi wamekwenda kule ambao wapo mahiri, wameenda kucheza soka katika Marekani. Marekani wao wanajitanabaisha kwamba wanataka wahozi ligi ya wanawake, yani ya duniani, kuwe kama tunavyoona bara Ulaya wamedominate soka la wanaume, wao wanataka wadominate soka la wanawake. Ndio maana wanatumia gharama kubwa kuanza kununua wachezaji, na vilabu hivi sasa hivi vimeanza kuchangamka, wachezaji wanaanza kulipwa hela kubwa na kununuliwa kwa hela kubwa. Naona mchezaji amenunua paundi milioni 1.2 mwanamke, yani paundi milioni 1.200,000 ni hela nyingi sana, lakini hapo zamani historia ilikuwa inaonyesha paundi 400,000 ndio ilikuwa rekodi, lakini imefika mpaka milioni 1 plus.
Ni kweli. Records.
Kwa hiyo hata malipo, mshahara, nini, mambo yanakwenda kubadilika kwa kasi, na FIFA hiyo ndio inachokihitaji kwamba soka lichezwe na wanaume, hali kadhalika lichezwe na wanawake. Usawa haupatikani kwa sababu bado, lakini wanajitahidi kuhakikisha soka la wanawake linakuwa kwa kasi kubwa na inakuwa biashara kubwa, inaanza kufanyika biashara hii kubwa.
Mabadiliko na utanuzi wa viwanja kwa timu nyingi, Lissu, pengine ni uhitaji wa sasa wa mpira wa kisasa pia unahitaji. Tumeshuhudia kuona burudani zikifanyika kabla ya michezo ambayo inakuwa ikichezwa. Everton anaungana na timu zingine ikiwemo United, Tottenham, Real Madrid, FC Barcelona ambao nao wanaendelea na ukarabati wa viwanja vyao. Ni kwa sababu ya demand ya mpira wa kisasa na mahitaji yake kwa ujumla.
Ukiangalia kwenye mpira wa kisasa, vyanzo vikuu vitatu vya mapato kwenye club ni commercial revenue, nikimaanisha.